Unapofanya kazi ya Mungu wakati wewe ni kijana, hakika Mungu atafanya kazi yako wakati utakuwa mzee. Unaweza ukaona unafanya hasara ama unaweza ukaona ni aibu wakati unafanya kazi ya Mungu wakati wewe ni kijana. Lakini fanya kazi ya Mungu wakati wewe ni kijana. Wakati utakuwa mzee, Mungu atakukumbuka kwa wema. Unajua kuna jambo zuri, Mungu anakukumbuka mtu kwa ajili ya jambo zuri. Watu wengi wanafikiria kufanikiwa ni kuomba sana. Unaweza ukaomba sana lakini hauna mema. Mkono unaotoa Mungu anaubariki. Ukijitolea kufanya kazi ya Mungu, Mungu atajitolea kufanya kazi yako. Do the ministry, God will support you. Support people, God will support you. Support ministry ya wenyewe, Mungu atasupport ministry yako. Inua kijana wa mtu, Mungu atainua kijana wako siku ambazo zinakuja. Ukisupport mtoto wa mtu, Mungu atasupport, yani Mungu atatuma watu watasupport watoto wako. Siku leo nimepatana na mzee aliyojengea Mungu kanisa. Alijengea Mungu kanisa akiwa na miaka 20. Alijengea Mungu kanisa akiwa na miaka 20. Ni mzee ako na mali yake, ako na roli mbili, ako na Mercedes ndogo na ako na familia yake. Ako na miaka 80 na ana drive. Nikamuuliza, akaniita, "Mtumishi wa Mungu, wacha nikwambie." Akaniambia, "Mimi nilijengea Mungu kanisa nikiwa na miaka 20. Ninakulia kitu niliyofanya miaka iliyopita." Yani na si mzee ameokoka, lakini anakulia kujenga kanisa. Na si pastor, lakini alijenga kanisa. Ameniambia alinunua ploti mbili na akapeana na akajenga na akatoka hapo. Anaendanga tu kusalimiana. Akaniambia kwamba nilijitokeza nikajengea Mungu kanisa nikiwa kijana mdogo. Kutapatikana wapi vijana Kenya watakaofanyia Mungu kazi wakiwa vijana wadogo? Tunaona ni kama kufanyia Mungu kazi tukiwa vijana ni aibu. Sio aibu. Tujitokeze. Nitafurahi sana kuona vijana wenzangu tunahubiri pamoja, tunaimba gospel pamoja. I will be very happy. Lakini tunasikia aibu, tunaona ni haya. Siku ya leo ujumbe wangu ni ya kwamba tujitokeze tufanye kazi ya Mungu wakati tuko na nguvu. Wakati una pesa, hicho ndicho kipindi kizuri cha kumfanyia Mungu kazi. Wakati utaishiwa, Mungu atakukumbuka kwa jambo hilo. Wakati una nguvu, fanyia Mungu kazi ni kama utafanya tena. Hubiri ni kama utahubiri tena. Sasa hivi niko na nguvu, naweza nikaimba, naweza nikaruka, naweza nikahubiri. Kuna kipindi nitakuwa na miaka ambayo tuseme nitakuwa na miaka 90. Sitakuwa naweza kuhubiri. So Mungu, nitakula vizuri kwa ajili ya kitu niliyofanya miaka iliyopita 50. Unanielewa? Huyu mzee akaniambia nilijenga kanisa nikiwa na miaka 20. Mpaka nikamuuliza kunaweza patikana vijana kama hao wanaweza wakajengea Mungu kanisa with the 20 years, wakajinyima ujana wao? Ukijinyima ujana ukapatia Mungu ujana wako, my friend, uzee wako utafurahia. Yaani uzee wako utafurahia sana. Na ndio maana mnaona nimejitokeza nifanye kazi ya Mungu. I'm praying for my generation and I'm praying for the society of Kenya. I'm praying for my country that kutokee vijana watakaofanya kazi ya Mungu wakati wao ni vijana. Wakati uko na nguvu, wakati uko na afya, fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu ni kama hujawahi fanya tena. Nataka siku ya leo niombee vijana ambao watakao amini na waniambie, "Mtumishi wa Mungu, we will serve God at our age." Tutafanya kazi ya Mungu wakati sisi ni vijana. Tutafanya kazi ya Mungu wakati tuko na nguvu. Tutafanya kazi ya Mungu wakati tuko na pesa. Nimepromise Mungu ya kwamba Mungu akinisaidia mwaka huu, akinipatia pesa, nitamjengea hekalu. Nitafanya kazi ya Mungu, nitahubiri. Watch, this year I will preach hata kuliko kuimba. Nitahubiri sana. Nitafanya kazi ya Mungu mwaka huu. And that's why I'm praying for you. Nataka niombee vijana watakao niambia, "Mtumishi wa Mungu, we will trust and we will believe that we will serve the Lord this year." Unaweza unanitazama ukiwa Eldoret, unanitazama ukiwa Mombasa, Nairobi, Machakos, Kitengela ama sehemu yoyote, ama hata Tanzania. Amini hii ya kwamba ukifanya kazi ya Mungu ukiwa kijana, Mungu atafanya kazi yako wakati utakuwa mzee. I want to pray. Naona kuna kijana amesema, "I am ready, servant of God." Naona kuna msichana amesema, "I am ready, a servant of God." Wacha tuombe.
Baba, ninaliinua jina lako na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu pale nyumbani. Ninamwombea kufanya kazi ya Mungu akiwa kijana mdogo. Kuna wale ambao wako na pesa, wako na magari, wako na pesa, wako na maploti. Ninawaombea neema, ukawagusa wafanye kazi yako wakiwa wao ni vijana. Baba, naomba neema yako ukaweze kunisaidia nikafanya kazi yako, nikazidi na kukutumikia nikiwa ndani yako. Ninajua sio kwa nguvu zangu, sio kwa ujanja, lakini ni kwa neema. Nisaidie, nishike mkono, niendelee kufanya kazi yako na kuhitaji zaidi na zaidi. Baba, naombea kijana huyu, namwombea neema na ushindi katika kazi yako, akaweze kukubalika mahali popote huyu kijana akaenda na akahubiri akakubalike, kuanzia leo na hata milele. Ninamtenganisha na kila madhabahu, pepo zote za kuzimu na maagano yote ya kwao. I break it as a man of God. Namtabiria neema na kuinuliwa na kupanuliwa in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo nimeomba na kuamini, atainuliwa, atapelekwa utukufu hadi utukufu mwingine, kuanzia leo na hata milele. In the mighty name of Jesus I pray and believe. Amen. Amen. May God bless you so much. I love you so much, my fans. Bye bye kwa sasa. Tuendelee kuwatch Maisha Bila Yesu pale YouTube. Pia to subscribe and let's support the ministry. Bye bye kwa sasa. Bye bye kwa sasa.